Nizungumzie kwa kifupi jambo ambalo linaendelea kwa mitandao na linanikera sana. Wacha niseme kwangu linaweza kuwa linakera watu wengine, lakini mimi kwangu ni jambo ambalo linanikera, na hili ni jambo la watumishi wa Mungu kushambuliana kwenye mitandao na pia maneno mengine ambayo yanatoka katika vinywa vya watumishi wa Mungu ambao tunawaheshimu sana, watu ambao tunawaangalia kama baba zetu, tunawaangalia kama wazazi wetu wa kiroho, watu ambao baadhi yao ni watu ambao wamekuwa katika injili miaka mingi lakini sio wote. Nataka kuzungumzia tu kucomment jambo hili la kushambuliana na hili jambo la kujigamba ha? La kujigamba hata kama Biblia inasema tushuhudie, sio tushuhudie kwa njia ya kujigamba na kuonyesha. Kwa mfano kuwa ya kwamba umeenda ng'ambo sio ishara ya kwamba wewe umeokoka vizuri au wewe umebarikiwa. Ndio kwenda ng'ambo ni baraka, lakini hiyo tutakapoenda mbinguni hatutaangaliwa tulienda ng'ambo watu wangapi ndio tuingie mbinguni. Hapana, hakutaangaliwa ati ulikuwa na visa ya Marekani, ulikuwa na visa ya Australia, ulikuwa na visa ya UK, ati sasa wewe uingie. Sisi wote tunatazamia kuwa na visa ya mbinguni, sio visa ya hapa duniani. Kwa hivyo kuna hili jambo kila mhubiri akisimama anasema watoto wangu wametoka Marekani leo, nimetoka Marekani juzi. Wengine nasema oh, nimepanda ndege. Ndiyo, kupanda ndege ni baraka, lakini sio ishara ya kuonyesha ya kwamba umeokoka au Mungu anakupenda au ati unaenda mbinguni au ati wewe ni mtu mwaminifu au mtakatifu. Unajua hiyo sio kipimo. Kupanda ndege, kusafiri ng'ambo sio kipimo ya kuonyesha ya kwamba wewe umeokoka vizuri au wewe ni mtumishi wa Mungu au hata Mungu amekubariki. Maana hata watu wa mataifa wanatembea ng'ambo, wachawi wanaenda ng'ambo, makahaba wanaenda ng'ambo, wezi wanaenda ng'ambo, wauaji wanaenda ng'ambo, ha? Watu ambao ni wenye dhambi wanaenda ng'ambo, watu wa dini zingine wanaenda ng'ambo hata kutuliko jamani. Kwa hivyo tusitoke ati kushambuliana, ati tunaambiana nimeenda ng'ambo, mke wangu ametoka ng'ambo, nimeenda na ndege first class, nimeenda nani. Hapana, wengine kuna watu wametembea ng'ambo miaka mingi. Kwa hivyo hata na mimi nisimame niseme oh, nilikuwa Marekani, nataka kwenda UK, ati hiyo sio kipimo ya kuonyesha ya kwamba wewe umeokoka. Kwa hivyo wakati watumishi wa Mungu tunashambuliana kwenye mitandao, ati nimetoka ng'ambo, nimejenga nyumba ya ghorofa. Ni wachawi wangapi wako na nyumba za ghorofa? Ni wezi wangapi? Ni wachawi wangapi? Ni wauaji wangapi? Ni makahaba wangapi? Ha? Ni watu wa dini zingine hata hawajui Mungu, hata maatheist wako na mandege, wako na manyumba za ghorofa kujenga. Ndiyo Mungu, tunamshukuru Mungu kwa kukupa nyumba ya ghorofa, lakini siyo ishara kwamba umeokoka. Tuna ati vizuri kuliko wengine ambao wengine bado tuko katika laini, tunamsihi Mungu, tunamuomba Mungu, nikumbuke, nibariki. Wengine ambao wanajigamba wameombewa na washirika ambao wako pale kanisani. Washirika wanafunga, wanakulilia, wanakuombea mbele za Mungu, wanakufanyia uombezi. Wengine hawakuli, wanajinyima chakula na vitu vyao ndio wakuombee. Lakini wewe unafika pale unasema oh, sijui milioni 6 naweza choma na kiberiti. Jamani, kuna mtu yuko kanisani analilia Mungu kwake mia apate mia ya unga wa siku hiyo. Kuna mtu anaomba apate 1,000 alipe rent. Kuna mtu ambaye ni mgonjwa anatafuta pesa za dawa, lakini ile hali wewe ukiwa mchungaji, ukiwa askofu, unajigamba oh, milioni 10 ni takataka, oh, milioni 6 ni kitu ambayo naweza choma ni mwage barabarani. Kuna watu walikulilia usiku, usisahau hayo. Kuna watu ambao walilia wakajifunga wakajinyima. Kuna watu ambao walikulipia hiyo tiketi ya ndege kusafiri. Kuna watu ambao waliomba hata wengine wakakupatia title deed ya mashamba yao. Kuna watu ambao walilia wakasema mtumishi asitembee miguu mitupu. Wengine washirika wananunulia wachungaji magari ili hali wanatembea miguu. Wengine washirika wanatoa sadaka kanisani ili hali wanaenda kulala njaa, wakimwaminia Mungu, wanamwambia Mungu, nikumbuke, natoa hii mia yangu ya mwisho, kama yule mama wa Elijah Ambaye alitoa unga wa mwisho na mafuta ya mwisho, anamwaminia Mungu. Mwingine anaaminia Mungu watoto wake wasome. Mwingine saa hii unamuona kanisani akilia, ameandikiwa message na landlord, nyumba itafungwa. Ameambiwa nyumba asipolipa atarara nje. Lakini wewe ambaye Mungu amekukumbuka unaenda pale unasema milioni 6 ni takataka. Mimi kwangu nataka 100, mimi nataka 500 ya kunisukuma leo, kesho sijui nitakula nini. Mimi ninaishi hand to mouth, lakini naenda najigambia watu, oh, gari ya milioni 6 ni bure, gari ya milioni 10 ni bure. Oh, ndio tushukuru Mungu kwa sababu ya mahali amekutoa. Kuna wakati ulitembea miguu, kuna wakati hukuwa na hicho, lakini umepewa, lakini haukupewa ujigambe kwa wale ambao bado wanamngojea Bwana. Wewe Mungu amejibu maombi yako, sisi wengine bado tuko kwenye laini tunangojea Bwana. Na kubarikiwa kwako au kupewa gari kwako sio ishara ya kuwadunisha na kuwafanyia madharau na kuwatapikia wale ambao hawana magari. Wewe kuwa na nyumba ya ghorofa sio ishara ya kutapikia wale ambao wanaishi za matope. Kuna watu wanaishi nyumba za matope na watamuona Mungu na wataenda mbinguni. Kuna watu wanatembea miguu na watamuona Mungu na wataingia mbinguni. Kuna watu ambao maisha yao yote hawataingia ndege, hawatawahi kuingia ndege, lakini watamuona Mungu na wataingia mbinguni na wataishi na Mungu. Kuna watu ambao ni watakatifu lakini hawana chakula. Kuna watu ni waombaji na mtu mmoja alisema ya kwamba Mungu aliyekupa wewe ndiyo ameninyima mimi. Ha? Mungu ambaye amekupa wewe hiyo ambayo unasema milioni 6 ni takataka, hiyo ambayo unasema milioni 10 ni pesa unaweza choma na kiberiti. Mungu aliyekupa ndiye alininyima mimi. Kumbuka ya kwamba wakati mwingine kuna wakati tunaenda kwenye shule, wengine wanapita na A, wengine wanapita na D. Tulisomeshwa na mwalimu mmoja, tulifanya homework moja, hmm? Tulisoma vitabu vimoja, lakini wewe Mungu akafungua akili zako ukaerevuka. Kwa hivyo wewe kuerevuka akili zako sio kumaanisha mimi ambaye sijaerevuka ya kwamba Mungu hatanikumbuka. Sio wote ambao tutakumbukwa na magari, sio wote tutakumbukwa na pesa. Kwa hivyo hiyo ya kujigamba sijui mashamba, sijui manyumba, sijui tumeenda. Kuna watu ambao wanaomba Mungu waje Kenya, kuja Kenya kwao ndio baraka. Kuna watu wanaomba Mungu waje hapa wakae hapa. Kwa hivyo wacheni kujigambia watu ambao waliwaombea, watu ambao mlikanyaga mabega yao mkafika mahali ambapo mmefika. Saa hii mmewakosea heshima, mnapigana kule kwenye mitandao mkiambiana, sijui unaendesha gari ya milioni 10, sijui unakaa wapi. Kuna watu wanakaa Mathare watamuona Mungu, kuna watu wanakaa Kibera watamuona Mungu, kuna watu wanalala vibanda.